Hello, heri ya mwaka mpya 2023. Sina shaka utakuwa ni mwaka bora sana katika maisha yako. Lakini hauwi bora kwa sababu ni mwaka 2023. Unakuwa bora kwa sababu ya vitu ambavyo ninaamini utavifanya. Na unapoanza siku yako ya kwanza kabisa ya mwaka huu, kuna mambo ningependa nikukumbushe yatakayokusaidia kufanya mwaka huu uwe tofauti kabisa na miaka mingine. Mambo haya wengi wameyadharau, wameyachukulia poa, wameona ni ya kawaida, lakini ukweli ni kwamba yanaweza kukuletea mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako. Jambo la kwanza kabisa unatakiwa kulikumbuka ni kwamba lazima ujiulize, umebadilisha nini mwaka uliopita na mwaka huu? Hivi umebadilisha nini? Kumbuka, mwaka mpya sio mabadiliko ya kalenda. Mwaka mpya ni mabadiliko ya mtu. Ukiingia mwaka mpya vile vile ulivyokuwa mwaka jana, utapata matokeo yale yale. Kalenda tu inabadilika, hakuna kitu kipya ambacho kitabadilika kama wewe haujabadilika. Kwa hiyo cha kwanza cha kujiuliza, hivi umebadilisha nini? Kuna tabia umebadilisha? Kuna kitu chochote umebadilisha? Kama hakuna ulichobadilisha, ukimaliza kula, kunywa na kufurahi, utakuwa vile vile kama ulivyokuwa. Jambo la pili ambalo ningependa kukumbusha ni kwamba usiendelee kusherehekea mwaka mpya, anza kufanya. Mwaka ndio umeanza hivyo. Sasa ukiendelea tu kusherehekea, unasherehekea, ndio mwaka mpya ushafika. Siku sio nyingi hautakuwa tena mwaka mpya, utakuwa tu ni mwaka wa kawaida. Anza kufanya, jiulize katika huu mwezi wa kwanza, jiambie, dhamiria na kusudia kwamba lazima kuwe kuna hatua umeanza kuichukua kuhusiana na malengo yako ya mwaka huu. Usiendelee kusema bado najipanga, bado najipanga. Mwisho utafika mwezi wa tatu, mwisho mwezi wa sita, mwisho mwezi wa saba utaanza kusema mwaka wenyewe ushaisha, ngoja tusubiri mwaka 2024. Anza kufanya. Dhamiria mwezi wa kwanza usiishe kabla hujafanya kitu hata kidogo kuhusiana na malengo yako ya mwaka huu. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa kulifanya, pitia malengo yako na weka vipaumbele. Kaa chini. Kama hujaandika, tafadhali andika. Mwaka huu nataka nifanye hiki na hiki na hiki. Nakumbuka unatakiwa uandike katika maeneo yote ya maisha yako. Unatakiwa uandike kwenye afya, unatakiwa uandike kwenye elimu au kujiendeleza, unatakiwa uandike kwenye fedha, unatakiwa uandike kwenye mahusiano, unatakiwa uandike kwenye kazi unayofanya au biashara, unatakiwa uandike kwenye kila eneo la maisha yako. Weka malengo yako. Lakini cha muhimu zaidi, jua kwamba huwezi ukakamilisha malengo yote kwa viwango vinavyofanana ndani ya mwaka huu. Lazima uweke vipaumbele. Ndio maana tunasema katika malengo yote uliokuwa nayo lazima uwe na kitu kinaitwa lengo mama, breakthrough goal. Ni lengo lipi ambalo ndio lengo kubwa kuliko malengo yote mwaka ambao unasema nikifanikiwa hili hata kama mengine yote nitafeli, lakini nikifanikiwa hili nitakuwa mwaka huu nimefanikiwa. Hilo maana yake ndio linahitaji uwekeze nguvu zako, uwekeze akili yako, uwekeze fedha yako na rasilimali zako zote kuhakikisha kwamba limekamilika. Kisha ukishamaliza hilo unasema lingine lipi linalofuata. Kwa hiyo weka vipaumbele vya malengo yako ili ujue rasilimali nyingi zipi utazipeleka wapi. Lakini pia itakusaidia kujua aina gani ya watu wa kuwatafuta, maarifa gani unahitaji kuyapata, maeneo gani unahitaji kwenda. Hii yote itatokana na vipaumbele vya malengo uliokuwa nayo. Kumbuka, ukiwa na malengo mengi yana vipaumbele, yatafeli yote na mwisho wa siku hakuna utakachokuwa umefanikiwa. Jambo la nne na la mwisho katika mwaka huu unapoanza, weka mkakati wa ujuzi. Hii ni muhimu sana. Uko hapo ulipo, matokeo unayopata ni kwa sababu pia aina ya ujuzi uliokuwa nao, ni aina ya uwezo uliokuwa nao. Unataka kupata matokeo makubwa zaidi, ongeza ujuzi. Kwa hiyo jiulize, ninawezaje kuongeza ujuzi gani? Kitu gani naweza nikakifanya kikaongeza ujuzi wa ninachokifanya? Ukiongeza ujuzi, manake utaongeza idadi ya watu unaohudumia, utaongeza ubora wa kazi unayofanya, utaongeza thamani ambayo watu wanakupatia na pesa watakayokulipa. Hivi vyote vitakusaidia wewe kuwa na thamani kubwa zaidi katika mwaka huu. Sijua una malengo makubwa kiasi gani kwa mwaka huu, lakini mimi ninaamini kama ambayo utayazingatia right away tunapoanza mwaka utapata matokeo makubwa zaidi. Napenda kukushauri kwa dhati kabisa. Kuna vitabu vyangu viwili katika vitabu 35 nilivyoviandika vinaweza vikakusaidia sana unapoanza mwaka. Cha kwanza ni kitabu kinaitwa Timiza Malengo Yako. Hichi kitabu kimewasaidia maelfu ya watu na ninakushauri tafadhali tafute hichi kitabu, kitakusaidia. Kinazungumzia namna ya kupanga malengo, kinazungumzia vitu vingi sana na kuyakamilisha malengo, na imezungumzia watu wengi walifanyaje kutimiza malengo yao ndani ya muda mfupi sana. Na wewe kitafute, kitakusaidia kupitia nambari za simu zilizotolewa hapo chini. Lakini cha pili, ningependa kushauri kutafuta kitabu kinaitwa Money Formula, elimu ya fedha isiyofundishwa darasani. Kitabu hiki kitakupa maarifa mazuri sana kwenye eneo la fedha, ambayo naamini ni kati ya maeneo muhimu sana ambayo unataka kufanikiwa katika mwaka huu. Unataka mwaka huu usipoteze pesa zako, uwekeze mahali sahihi, uweze kubajeti na kila kitu kuhusiana na fedha, upate pesa nyingi zaidi. Tafuta hichi kitabu, Tumia hizo nambari za simu zinazotolewa hapo chini na utakipata either kwa soft copy au kwa hard copy, na kitabadilisha kabisa mfumo wako wa kifedha. Kwa mara nyingine tena, heri ya mwaka mpya na nikutakie mafanikio mazuri sana. Seeyouatthetop.